Tumalizie kurasa kwa hili. Wanawake wa kijiji cha Imara Mawazo, mtaa wa Ibongo, kata ya Ludete, wilayani Geita, wamesusiwa kuchimba kaburi na kufanya mazishi ya marehemu Zawadi Mchele, mkazi wa kijiji hicho aliyefariki kwa kuugua ghafla, huku wanawake hao wakihusishwa na tuhuma za mauaji ya wanaume ambao wamekuwa wakifariki bila kuugua. Mwenyekiti wa mtaa huo Cornel Petro anasema alishangaa kupigiwa simu na jeshi la polisi juu ya sintofahamu ya wanaume kwenye kijiji hicho kutoshiriki mazishi. Ndipo yeye pamoja na jeshi la polisi lilipofika kwenye kijiji hicho na kuamuru wanaume kijijini hapo kushiriki maziko hayo.
Basi mpaka tukawa tumefika maeneo ya msiba kwenye tukio. Tumeenda pale, akaitwa baba mji wa eneo lile, wa mahala msiba ulipotokea, kahojiwa juu ya hali ambayo wameipata, wakasema mimi ndiyo baba mji wa hapa, nadhani kuna usalama 100%. Kungekuwa na hali nyingine tofauti, nadhani taarifa kwa mwenyekiti angekuwa nazo. Mbona taarifa za msiba nilimpatia, iweje leo kama kungekuwa na taarifa tatanishi nisimpatie?
Linatokea, wanaume wanakufa, wanawake wanabaki. Sasa hatujavumbua kwamba ni mpango wa Mungu au ni mpango wa shetani, lakini kitendo cha kufa mtu ghafla inaonekana ni mpango wa shetani, sio mpango wa Mungu. Lakini kule kupelekea moja kwa moja inawezekana kwamba ni hali ya ushirikina. Hatuwezi tukapeleka moja kwa moja kwa sababu hatuna majibu ya kile kifo cha mtu. Kwa hiyo matukio yapo, hili ni tukio la nne, lakini wanaokufa ni wanaume peke yao, wanawake hapana. Hatujawahi kushuhudia amekufa ghafla.